Kuhusu Oktoba. Oktoba tunafanya nini? Oktoba! Oktoba! Wananchi wa Tunduru, kama ambavyo imeelezwa na wenzangu waliotangulia, tupo kwenye ziara ya siku 30. Tuna operesheni Majimaji ambayo ni operesheni ya siku 30 za kuwaamsha Watanzania ili kurejesha thamani ya kura zao. Tunafahamu yaliyotokea 2019, yaliyotokea 2020, yaliyotokea 2024, tunafahamu. Lakini pia sisi kama wanadamu ambao Mungu ametupa akili ya kuwaza na kutafakari, ametuwezesha kutafakari mbinu za kukabiliana na wizi wa kura wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshajua wanaibaje kura. Yamekuwa yakifanyika mambo ambayo hatujawahi kuyawaza katika historia ya siasa za kiuchaguzi katika nchi yetu. Hatujawahi kuona kura bandia ambazo zimeshapigwa zinaingizwa kwenye vituo vya kupigia kura na askari wetu wa polisi. Tumeona kwa mara ya kwanza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumepata mbinu za kukabiliana na hawa polisi watakaobeba kura bandia. Tunajua huwa wanazuia mawakala wa vyama vya upinzani kuingia kwenye vituo vya kupigia kura ili kura zianze kupigwa pakiwa hakuna mawakala wa vyama vya upinzani, waingize kura nyingi za CCM. Tumeshapata mbinu za kukabiliana na wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi ambao watathubutu kuzuia wakala wa ACT Wazalendo kuingia kwenye kituo cha kupigia kura. Tumeshapata mbinu. Tunajua huwa mkishapiga kura zikahesabiwa, ile karatasi ya matokeo ambayo sheria kanuni zinataka ibandikwe nje ya kituo cha kupigia kura, wasimamizi wasaidizi huwa hawawapi mawakala karatasi za matokeo. Tumeshapata mbinu za kuhakikisha ya kwamba wakala yeyote wa ACT Wazalendo atapata nakala ya matokeo kwenye kituo alichosimamia. Ukikanyagwa na nyoka mara moja, mara ya pili, hata ukiguswa na jani si unaruka? Sasa sisi tumekanyagwa mara tatu, tukikanyagwa mara nne ni uzembe wetu. Sisi tunajua huyu Mtutura, liwe jua liwe mvua, iwe mvua, kwa kura zenu nyinyi, huyu ndiye mbunge wa Tunduru Kusini. Tumeamua uwanja wa mapambano utakuwa ni kituo cha kupigia kura, na kituo kitakuwa uwanja kweli wa mapambano. Tunajua na wala hatubezi Wamefanya kuhusiana na uchaguzi. Tunaheshimu maamuzi ya vikao vya vyama vingine na wala hatuingilii maamuzi ya watu wengine. Vile vile tunataka vyama vingine pia visiingilie maamuzi yetu. Ingekuwa sisi tunawaza sawa, tungekuwa chama kimoja. Lakini vyama vina mbinu na mikakati tofauti. Sisi chama chetu, ndugu zangu wananchi wa Tunduru, chama chenu hiki, kwa sababu hapa Tunduru idadi ya wanachama wa ACT Wazalendo ni kubwa zaidi kuliko idadi ya wanachama wa chama kingine chochote. Kuna vijiji ndani ya jimbo hili la Tunduru Kusini, 77% ya wanakijiji wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni wanachama wa ACT Wazalendo. Sisi ndio wengi hapa Tunduru Kusini. Hiki ni chama chenu. Mtu yeyote wa Tunduru anaweza akasema hiki ni chama cha Tunduru na atakuwa sahihi, kwa sababu sisi ndio tuna wanachama wengi zaidi kuliko vyama vingine vyote vikusanye kwa pamoja. Yaani chukua wanachama wa CCM, wanachama wa Chadema, wanachama wa Kafu, wanachama wa Chauma, wanachama wa Chausta, wanachama wa Chausiku, wanachama wa Chaupele, wote wakusanye kwa pamoja, hawafikii idadi ya wanachama wa ACT Wazalendo. Kwa hiki ni chama chenu. Chama chenu hiki kikikaa kwenye vikao vikubwa, ndani ya vile vikao kuna makamu wa rais Zanzibar, kuna mawaziri, kuna mawaziri wastaafu, kuna watu ambao wamepita harakati zote, wanajua madhara ya kususia uchaguzi na wanajua faida za kushiriki uchaguzi. Kama vyama vingine havina watu wenye weledi na uzoefu wa mikakati ya kiuchaguzi ya kukabiliana na CCM, sio shida yetu sisi, sio shida yetu. Kila mtu ashinde mechi zake, au mnasemaje? Nyinyi wengi wenu hapa mlikuwa siwe pamoja na kina Maragande hapa na mwenyekiti na kadhalika. Mnajua kilichotokea Zanzibar mwaka 2015. Maalim Seif alishinda kwa kura nyingi sana. Halafu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Jecha akafuta uchaguzi kwa maamuzi principled kabisa, maamuzi ya kimsingi ya haki. CUF wakasema hatutashiriki uchaguzi. CCM bila haya wakarudia ule uchaguzi wakafanya wenyewe. Baada ya kushinda wakabaki na baraza la wawakilishi Zanzibar peke yao. Kawaida baraza la wawakilishi Zanzibar ni nusu kwa nusu upinzani na CCM. Wakabaki peke yao. Wakapeleka sheria ya uchaguzi kule Zanzibar ya kupiga kura siku mbili. Siku ya kwanza wanapiga polisi hawa, wanajeshi, usalama wa taifa, watumishi wa serikali, halafu hamna mawakala. Alafu zinakusanywa zile kura. Siku ya pili wanapiga wananchi, alafu zinarundikwa pamoja, zinahesabiwa. Mtapona hapo. Na wamepitisha ile sheria kwa sababu walibaki peke yao kwenye baraza la wawakilishi. Viongozi wetu wanaotoka Zanzibar walituambia sisi kwenye vikao, msithubutu, sisi tunajua faida na hasara za kususia uchaguzi.
Na uzoefu wa dunia unaonyesha kwamba hakuna mahala duniani ambapo watawala walisusiwa uchaguzi alafu eti wakaachia madaraka. Madaraka yanaachiwa kwa kupambana. CCM haiwezi kutoka madarakani kama hatutapambana nayo, na wajibu wa kupambana nayo ni wetu sisi. Tukishindwa, watakuja wengine wataendelea na mapambano. Nyinyi hapa ni wazoefu wa historia za ukombozi. Kwa naongea na Mtutura na baadhi ya viongozi hapa. Nyinyi mliwapokea Frelimo hapa ya Msumbiji hapo jirani zenu wakati wa vita ya ukombozi. Vita ya ukombozi ilipoanza tu, aliyekuwa rais wa Frelimo Mondlane, Edward Mondlane, aliuawa na Wareno kwa bomu lililotumwa kwenye bahasha. Ingekuwa viongozi wale wa Frelimo wale ndio viongozi wa kisiasa wa hapa Tanzania wa sasa hivi, wangesema tusipigane tena, watatuua, watatumaliza. Kina Samora waliacha kupigana kwa sababu Mondlane amekufa. Si waliendeleza mapambano mpaka Mreno akaondoka Msumbiji. Hiyo ndio mambo ambayo tunatakiwa kufanya. Chama cha Mapinduzi hawana aibu. Chama cha Mapinduzi hawajali. Ideolojia ya CCM, itikadi ya CCM ni power. Itikadi ya CCM sio kuondoa umaskini wa watu. Itikadi ya CCM sio kuendeleza nchi yetu. Itikadi ya CCM sio kuondoa inequality, kuweka usawa wa watu, la hasha. Itikadi ya CCM ni power, ni kubakia madarakani. Watapambana na wewe wabaki madarakani, ukisusa watayachukua hayo madaraka bila kujali. Hatupaswi kuwapa nafasi CCM ya kubaki peke yao kwenye uchaguzi. Twendeni tukapambane nao kwenye sanduku la kura, twendeni tukapambane nao kwenye kituo cha kupigia kura, twendeni tukazibe mbinu zao zote wanazotumia dhidi ya kuharibu thamani ya kura. Na nina hakika Oktoba tutaweza kulinda kura zetu. Oktoba tutashinda madiwani. Oktoba tutampeleka Mtutura bungeni. Oktoba tutapata kura nyingi za rais kutoka hapa Tunduru Kusini. Au mnasemaje? Oktoba! Changamkeni, changamkeni, changamkeni. Oktoba! Oktoba!